Njoo hapo bwana, kimbia mbio, ameniringia, nafikiria mimi sina. Njoo. Ukiona amefika hapa, ukiona amenyanyuka afike hapo, na anaendelea, ukimuita anakulala kwa miguu. Hakulali kwa miguu kwa sababu we ni baba, anakulala kwa miguu kwa sababu unagharamika. Anakulala kwa miguu kwa sababu unapenda. Matushoni na vitu gani unahakikisha lunch, we mtu mzima unakimbia mbio kupeleka chakula shuleni kwa sababu ya nini? Ya kupenda. Ikifika masaa ya kurudi hujamuona, tumbo inaanza kukata. Kisa na maana kupenda. Hivyo ndivyo ukimpenda Mwenyezi Mungu, ya kwamba imefika masaa ya kuabudu, nimechelewa, unasikia unatetemeka. Inafika masaa unakimbia kumwabudu, unasikia kama umekosa amani. Ni kweli kuna wengine wamewekewa majukumu ya kazi, wasimamie kazi, na ni kweli lazima wasimamie, lakini pamoja na hiyo wanasikia kusema, Bwana, natamani hata nikimbie nusu saa. Hata wale ambao mnaendaga kazi Jumapili, nataka mbadilishe program. Ile siku unaingia Jumapili, wai saa 11 hapa, fanya ibada yako mpaka saa 11, mwambie Yesu, acha nikakimbie na kule kwengine. Hiyo inaonyesha kuna upendo ndani yako. Natamani kuanzia leo mubadilishe. Najua kuna wale mmepanga shift za Jumapili, msilale mpaka saa 1, unafika saa 12 ndio unabadilisha gia ya usingizi, unalala unatupa mguu mwingine huko, sasa ndio unang'orota. Shutuka, weka alarm kwa sababu ya kumwabudu Mungu. Rauka hapa, fanya revival, fanya ibada peke yako, sadaka fungu la kumi toa, chomoka kama umeoga, utasema Bwana, kivyo vyote vile sitakosa ibada. Na ikitokea umeshikana asubuhi, jioni watu wamefunga, wewe njoo hapa abudu, imba, titukuza Mungu, soma maandiko hata bila pasa, toa uko nacho, chomoka uende. Hiyo ni namna nyingine ya kupenda Mungu. Lakini mtu wa Mungu, acha niseme na wewe, umempuuzia Mungu 100%. Haushughuliki. Hiyo ndio unakosea. Wangapi wataanza kupenda Yesu? Wangapi wataanza kupenda Yesu? Haleluya. Lazima umpende Mungu wako. Tunaposema ndugu yangu, tunajitolea kucheza vyombo, lazima tujitolee. Kuna watu wako hapa, mimi nikiwa mmoja wao, tuliathirika na hiyo. Kama umependa mwanamke ama umependa mwanaume na unataka kwenda kazini na anakuambia nimekupeza my friend, nataka tuonane, itakubidi tu rauke mwende mkutano, mwambie hata kama ni kwa dakika za kuhesabu, mwambie acha niende jioni tuonane. Yaani hiyo ni kwa sababu ya kupenda vitu vya dunia hii. Ningekuwa Jumapili tunagawa pesa, sidhani kama kuna mmoja angewahi kukosa. Hata kama utaenda kazi, najua ungewahi mapema sana. Uniambie pasa, nawahi, lakini nataka kamgao kangu mimi nipate niondoke. Na ungewahi na ukaondoka. Hiyo ni ishara ya kupenda. Lakini watu wa Mungu, wakati unasema kupenda, unapea pasa maji akiwa anahubiri. Haleluya. Unafika mahali unaamua unabadilisha, inakuwa ya rangi. Haleluya. Siku ya colorless. Unaamua siku moja unasema amekunywa colorless sana, nitaweka iwe ya rangi. Haleluya. Najua amejiongeza. Pigie sadaka makofi. Halo! Sema kupenda. Ukimpenda Mungu, mimi narudia message asubuhi. Mungu naye anafanyaje? Anafanyaje? Nataka nikuambie kitu, ni vile umesahau. Wakati wewe unaokoka, hata unajua mwenyewe wakati unaokoka, sio venye unakuja kanisani. Ulikuwa unawahi. Ulikuwa ukifika hapa hata kama watu hawako unapanguza viti. Ulikuwa unafika unaanza kuimba, unasikia kuruka. Siku hizi kuruka unafanya tu hivi. Ruka ruka ruka, unainua tumbo. Ruka unafanya hivi. Mungu anioni, pastor si bora anaona anafanya hivi. Hupendi. Lakini wakati unaokoka tunasema ruka, mpaka tunasema huyu atapasua manguo huyu jamani. Taratibu taratibu mama, pole pole. Halo. Wangapi wanaangalia hiyo picha vile uliokoka na saa hii? Anasema katika Mhubiri, ninajua hunipendi tena kama ulivyokuwa una. Asa anasema hivyo. Hunipendi tena kama ulivyokuwa unani pale awali. Rejelea upendo wako wa pale awali, nami nitakujalizia. Kuna watu lazima turegeshe upendo. Tusichukue watoto kwa sababu kwamba pasa mtoto unajua wana